Siku hizi mbili Diamond amejikuta akiingia kwenye mvurugano na mashabiki zake baada ya kutoa moja kati ya kauli ambayo kila mtu ametafsiri kwa namna yake. Kuna watu wametafsiri kwa hasi, lakini pia kuna watu wametafsiri kwa chanya. Na hiyo kauli inasema kwamba fanyeni kazi, acheni kulalamika, fanyeni kazi, kazi. Anasisitizia sana juu ya fanyeni kazi. Na hiyo clip ilichukuliwa kwenye gari G-Wagon ya Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz akiwemo ndani, lakini pia Diamond mwenyewe akiwemo ndani, ndo alikuwa anaendesha gari. Marioo alikuwemo pamoja na Jux alikuwemo kwenye hilo gari humo ndani, au sio? So hii clip bana imezua mijadala mingi sana kwenye social media, kila mtu akitoa maoni yake, wengi wao wakimkashifu Diamond kwa maneno ambayo aliyotumia ni kama vile maneno makali, yani kama vile kawadharau watu ambao hawana kazi, wengine wakisema kwamba wanajitahidi kufanya kazi lakini pia mambo bado hawajatiki. Lakini pia wengine wamemsifu Diamond Platnumz kwa kutoa huo ushauri kwa watu ambao wanalalamikia lalamikia, au sio bana? So na vitu kama hizo. Lakini bana, ukipita kwenye social medias unakutana na maandiko mengi ya watu wakitoa komenti zao. Leo hii bana, nimeamua kukuletea maandiko ya pande mbili. Huyu anapongeza kitu ambacho alichokifanya Diamond, lakini mwingine anakandia kitu ambacho alichokifanya Diamond Platnumz. Tuanzie hapa kwa huyu ni mtangazaji na pia ni mdau wa burudani Haja the Credible. Yeye aliandika afuatayo, akaandika hivi: sikio langu linasikia motivation speech kutoka kwa mtu aliyefanikiwa akitamani wengine wapate kama historia yake inavyojieleza na wala sio kiburi, au sio? And then akaandika, nitakemea tusi kwa sababu linavunja maadili yetu, baya kwa sababu limerekodiwa, ukweli hutumika na wengi kama ishara ya msisitizo, Doctor. And then akaanza kuandika, siyaoni makosa bali naisikia speech yenye maneno magumu ya Mtanzania, Watanzania vijana waliofanikiwa kutoboa tena tenga, waliotumia lugha kali kwa uchungu kwa vijana wengine, wastuke kutoka kwenye giza nene, watambue password ya mafanikio ni kufanya kazi na sio kulalamikia, au sio? And then akaendelea kuandika, inawezekana kwa sababu tumezoea kusikia sauti za kubembelezwa mostly kwenye kusisitizwa kupambania maisha yetu. Maneno ya Diamond na Ommy Dimpoz yamekuwa machachu, hayakubembelezi, sio tabia zoefu kwetu, na ndipo mashambulio yaliyoanza, kitu ambacho sio sawa. Leo anataja Diamond anadharau watu wa chini, mwenye kejeli ama dhihaka. Nikajiuliza, kweli tumekuwa wepesi hivyo kusahau takwa, tamanio na juhudi za mtu huyu kuwa ni kati au msanii anayeongoza kugusa maisha ya watu kwenye taifa hili, mtoa msaada kwa wanaojiweza na hata wenye uhitaji maalum. Ameandika hivyo na kuuliza hivyo. Nazungumzia Haja the Credible. And then akaendelea kutiririka, wakina Baba Levo, Lukamba, Isa Azam, Onesmo, Aristote, Juma Lokole na wengine wengi leo hii wamefanikiwa na matajiri, si wametoka kwa huyu mnayemuita leo mbaya? Ni mara ngapi tunamtaja kuwa daraja la mafanikio, tunasahau watu wanaonufaika direct na indirect kupitia jina lake. Ni Diamond huyu anayeendesha maelfu ya maisha ya wanamiliki peji kwa kumsema ili tupate watazamaji. Mnasahau aliwahi kumfunga mtu? Aliwahi kumzuia mtu? Hii tafsiri yake nini kama sio mtu mpenda maendeleo na anayetamani kila mmoja wetu afanikiwe? Ameuliza hivyo. And then akaendelea kuandika, tusi ndiyo sehemu pekee ambayo siungani naye. Bahati mbaya sana aliuvaa usanii na akiwa Nasib mtoto wa mtaani, ambapo wote matusi ni kawaida yetu. Hii kimaadili haijakaa sawa, lakini ni maneno ambayo wengi tunawatumia kusisitiza jambo kivumishi. Nani ambaye hajatumia maneno haya? Hakuna kosa. Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz wameongea ukweli mchungu. Forget the mistake, remember the reason, password, tufanye kazi. Ameandika hivyo Haja the Credible kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram akisema kwamba hakuna kosa na hiyo tu wametoa password kama watu wafanye kazi. Wewe unaungana na Haja the Credible ama unapingana naye kwenye hii kauli ambayo aliyozungumza? Anasema kwamba Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz hawajakosea. Wengi wao tumezoea kupewa ushauri kwa kunyenyekewa, lakini walichokifanya kina Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz ni kutoa ushauri kwa kushout, kitu ambacho wengi wao sisi hatujakizoea, na ndio maana kauli hiyo imepokelewa vibaya sana na mashabiki wengi wa Kitanzania.
Kwa mujibu wa Haja the Credible, kwa maneno yake yote ambayo aliongea kwa kifupi ndo amesema hivyo. Unaungana naye ama la? Tuje kwa mwingine. Huyu ni msanii wa Bongo Flava, Beka Flavour. Beka Flavour yeye mwenyewe pia hakukaa nyuma kupitia hiki kitu ambacho kilichotokea. Yeye bana ameandika kwa mafumbo pia, na yeye hajataka kumtaja mtu nani ambaye amefanya, lakini ni wazi kwamba wadau tayari tushajua ni nani ambaye amelenga, kwa sababu ameandika muda tukio bado lipo hot. Ameandika hivi: ila kuna vitu Watanzania wenye nafasi fulani kabla ya kuongea au kufanya tufikirie mara mbili mbili. Wasanii tupo wengi na tunaimba vizuri tu, tena vizuri sana, ila Mwenyezi Mungu hajatubariki riziki na mafanikio makubwa kama walivyobarikiwa wao. Sasa kitendo cha kuwafanya Watanzania wote ambao hawajabarikiwa riziki, wanaopitia changamoto mbalimbali za utafutaji kuwa ni wavivu, yaani ni wapenda kuishi maisha wanayoishi, sio kweli. Watu wanapambana sana, ila bado Mungu hawajajaalia kipato, unafua maisha. Then pale akaanza kuandika Bella Christian, Ben Pol, au sio bana, Ramadei 16 Amin, au sio, Beka Title, Ruby, Damian Soul, Aslay, Christian Bella, Lava Lava, Hamadai na wengine wengi. Tupeane faraja, tupeane moyo, upendo. Ameandika hivyo hashtag upendo, ukizingatia na wimbo wake mpya unaitwa Upendo. Oh jali ukiumia wewe, hatari sana. So yeye akaandika, and then caption Beka akaandika, mkiumia nyinyi maumivu nasikia mimi, upendo umepitiliza mpaka nimeshindwa kujicontrol, temporary post nafuta muda wowote. Ameandika hivyo Beka Flavour kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram. Uki connect dot inamaanisha kwamba Beka alichokiongea yeye ni kwamba tusiwachukulie poa mashabiki zetu walioko kwenye nafasi fulani. Sisi kama wasanii tupo kwenye nafasi fulani, tusiwachukulie poa mashabiki zetu kwa sababu hawajalipata hilo tobo ambalo sisi tayari tushalipata, yani tumetoboa. Kwa hiyo Beka anachokisema ni kwamba tusiwachukulie poa kila mtu, tumuheshimu.